Ibrahim Hamidu Mangungu, tumeona mzee Mangungu amekuwa anapigwa kelele sana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe pia ni shabiki wa Simba, kwako wewe jambo hili unalizungumziaje?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha mpaka siku ya leo salama, lakini pia nikiwa kama shabiki wa Simba Sport Club na naona na tuna experience na kuzungumzia swala la Mangungu, lakini kwa upande wangu mimi naona ni muda sahihi sasa Mangungu kuachia ngazi,
Kwa nini?
kwa sababu katika kipindi chake hakuna mafanikio yote ambayo tumeyafikia. Umekuwa ni mfumo wa uongozi ambao una maneno mengi sana kuliko vitendo, kwa sababu watu wakizingatia tumepoteza ile heshima yetu kama Simba Sport Club ambao tulikuwa nayo kipindi cha miaka ya nyuma. Tunazungumzia msimu ambao tunaruhusu kila siku kupoteza na tunafungwa kila siku na Young Africans. Lakini angalia hata the way ambavyo timu inavyocheza. Angalia unakosekana ile commitment ya wachezaji, inakosekana ile morali ya wachezaji, kwa sababu tunazungumzia mechi 5 mfululizo tumepoteza dhidi ya mtani wetu, dhidi kipindi ambacho sisi tulikuwa na timu nzuri tukacheza na Yanga ya mabakuli, lakini wao kopo wanapambana, wanaonesha ile morali ya ndani ya timu, lakini iko kitu kwa wachezaji wa Simba hakuna kabisa.
Ndio.
Hivyo huu ni muda sahihi sasa wa Mangungu kutuachia timu yetu.
Sasa hapo babu yako anaingiaje? Kwa sababu Simba na viongozi wengi, kwa nini awe yeye?
Swali zuri. Nikizungumzia Mangungu namzungumzia mwenyekiti ya bodi ya mwenyekiti wa wanachama wa timu yetu ya Simba Sports Club.
Wanachama. Yes. Ndio.
Akiwa kama mwenyekiti ana majukumu ya kuchukua maoni, maoni ya wanachama wake, na tumeona tunazungumzia swala la kusajili wanachama akiwa yeye katika nafasi hiyo ya mwenyekiti.
Ndio. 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 Ndio.
Tunaona klabu ya Young Africans wanaruhusu wanachama, wanachangia timu yao, wanaingiza kipato.
Ndio.
Imekuwa ni timu ambayo ina nguvu kwa sasa, inatumia hela zake kuwamiliki wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki ambaye juzi kaondoka.
Ndio.
Ilitumika nguvu kubwa sana kumbakisha. Ni nguvu ya wanachama ambayo imetumika.
Ndio.
Sasa kwa timu yetu sisi Simba Sport Club, kwa nini sasa haturuhusu kusajili wanachama? Kwa nini sasa wanachama wasiwe na nafasi sasa ya kuchangia timu yao? Tusiwe kama tunamtegemea tu Mohamed Dewji peke yake, kwa sababu hii ni timu ya wanachama, na wanachama tunavyokosa nafasi ya kujisajili tunakuwa tunanyimwa haki yetu, na yeye ndo wa kulaumiwa katika hili kwa sababu yeye ndo mwenyekiti.
Wengine wanaamini kwamba Mangungu ni Yanga na anatumika na Yanga.
Ndio.
Je, wewe unapataga wasa wa kukaa naye mzee ama mpo mbalimbali?
Kwa kweli sina ukaribu naye wa kuzungumzia masuala hayo.
Lakini vipi anavyoonyesha? Anaonyesha ile morali ya kuipenda Simba au ukikutanaga naye katika mishe zenu anakuwa anazungumza vitu tofauti?
Kutokana na uzoefu aliokuwa nao, nina nafasi aliyokuwa nayo kama kiongozi, ni ngumu sana kumuona akiwa na mapenzi na timu nyingine, lakini the way ambavyo tunavyomuona ni mtu ambaye ni mwana Simba.
Ndio. Sasa nini hasa ambacho unaweza ukakizungumza? Kwa sababu mulimtaka Musa Balla Kante ambaye tunaona Young Africans wapo hatua za mwisho, huenda wakamchukua, lakini akuwa pia ni striker huyu ambaye amefanya vizuri na ASEC Mimosas, tayari yeye ameshabadilisha hadi utambulisho wake kwamba ni mchezaji wa Young Africans.
Ndio.
Hawa wachezaji wawili Simba mliwataka, wao wamewachukua. Unaamini faili hili lilipitia kwa Mangungu akapeleka upande wa pili ama vipi?
Moja kwa moja wa kulaumiwa katika hili ni idara nzima ya uongozi wa klabu ya Simba. Tumekuwa na uzembe katika swala la usajili.
Ndio.
Tumekuwa tunazembea zembea sana katika kukamilisha madili ya wachezaji wakubwa kama hao.
Ndio.
Tunazungumzia Musa Bola Kante. Musa Bola Kante ni mchezaji mzuri sana, amefanya mambo makubwa sana.
Ndio.
Na ukiangalia katika klabu yetu tayari tushamruhusu kiungo kama Fabrice Luamba Ngoma, amekuwa ni muhimili mkubwa sana katika misimu ya nyuma hapo klabuni kwetu.
Ndio.
Lakini tumemruhusu kuondoka.
Ndio.
Tunategemeaje mbadala wake? Na mbadala wake kwa sasa kocha Fadlu Davids amesema mbadala wake ni Moussa Balla Kante, na ametoa kipaumbele kwa uongozi wafanye haraka kufanikisha jambo hili.
Ndio.
Lakini tunaruhusu klabu ya Young Africans wanaingilia kati dili hili, na inavyosemekana wapo hatua za mwisho kukamilisha dili hili.
Ndio.
Binafsi katika hili ni kulaumu uongozi mzima wa klabu yetu ya Simba. Umekuwa na uzembe mkubwa sana katika kufanikisha majambo magumu kama haya.
Ndio.
Yeah.
Mmemisi Barbara Gonzalez?
Kusema kumisi Barbara Gonzalez inakuwa ni 50-50 kwa sababu viongozi wapo wengi. Alikuwepo kabla ya Barbara Gonzalez. Tunakumbuka project hii imeanza toka kwa Senzo.
Ndio.
Amefanya makubwa sana. Kwa hiyo alichokuja kufanya Barbara ni mwendelezo alichokifanya Senzo.
Ndio.
Kwa hiyo ni pale pale tunarudi kwa viongozi kuona mtu sahihi kumweka katika klabu yetu.
Ndio.
Tunaona anamwekea sijui Zubeda sio kina nani. Watu wanatolewa katika viwanda na tuingizia kwenye timu. Kwa hiyo ni muda sasa wa kutafuta watu wa mpira kutuwekea katika hizo nafasi. Sio tena kuchukua si kama yule kiongozi aliyopita msimu uliopita.
Ndio.
Watu wanatoka kwenye viwanda na tuwekea kwenye mpira. Ni watu ambao hawaja experience na hivyo vitu. Sasa naona kwamba ni muda sahihi kutafuta watu wa mpira kuweka katika sehemu sahihi ili klabu yetu irudi katika ushindani tuliozoea.
Ndio. Kwa namna gani mnamisi marehemu hayati Zakaria Hans Poppe?
Swali zuri sana. Kwanza Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Amen.
Lakini pili, marehemu alikuwa ana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya klabu yetu.
Ndio.
Marehemu alifanikisha dili kubwa sana katika klabu yetu.
Ndio.
Madili ambayo sasa hivi haya yanayoshindikana, umemzungumzia kiungo kama Moussa Balla Kante, tunamzungumzia misimu mitatu nyuma kulikuwepo kuna tetesi za Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Juzi juzi dili la Faisal Salum linakuwa lina uzito uzito, lakini mimi naamini kwa maarifa aliyokuwa nayo marehemu, tulikuwa tunazungumzia Simba ambayo sasa hivi ni timu bora sana, kwa sababu wao ndo waloleta, wao ndo wamefanya kipindi chake ndo kipindi ambacho kilifanyika usajili mkubwa sana.
Ndio.
Nazungumzia kina Rally Bwalya, wakina Clatous Chota Chama walikuja katika kipindi chake.
Ndio.
Sasa toka usajili huo Simba tujafanya tena usajili mkubwa, na ndio maana mpaka Chama anaondoka ni mchezaji ambaye kwa anategemewa.
Ndio.
Kwa hiyo ni matunda ya marehemu Hans Poppe. Hivyo tunamisi sana kiongozi wetu, tumemkosa sana na tunahitaji kiongozi kama yeye, na bado pengo lake lipo katika klabu yetu.
Nini hasa ambacho mnakihitaji kifanywe na Simba? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo umevitaja, umetaja kufungwa kwenye dabi mara 4 mfululizo, lakini pia umetaja swala la usajili kupokonywa wachezaji, umetaja ishu ya kusajili wanachama ili watu wawe na haki ya kuiongelea timu yao, lakini umemtaja Murtaza Mangungu. Kwanza, kipi kipaumbele kifanyike? Lakini kama itatokea Mangungu ataendelea, ni kipi hasa ambacho kama wana Simba mnamwambia kifanya, asipokifanya labda mnaweza mkatumia hatua nyingine kuweza kumuondoa?
Haya, swali nianze kujibu pointi hoja moja baada ya nyingine.
Ndio.
Nikianza na hoja ya Murtaza Mangungu. Kwanza anachotakiwa kufanya kama mwenyekiti, inabidi aruhusu swala la kujisajili kwa wanachama. Hilo ndo jambo namba moja.
Ndio.
Wanachama lazima wasajiliwe katika timu yetu kwa sababu hii ni timu ya wanachama.
Ndio.
Hilo moja. Lakini swala jingine, tunazungumzia klabu yetu kuwa na kupoteza mara kwa mara kwa mtani wetu.
Ndio.
Tumezungumzia swala la usajili.
Ndio.
Hivyo sasa ukamzungumzia na Barbara Gonzalez, umemzungumzia na marehemu Hans Poppe. Hivyo ni wakati sahihi wa timu yetu kuweka watu sahihi katika nafasi sahihi na majukumu sahihi katika timu yetu.
Ndio.
Tuache bla bla, tuache maneno. Uongozi kama uongozi inabidi waweke watu sahihi katika nafasi sahihi.